Na mtazamaji, ikiwa imetimia saa 12 na dakika 17 saa za Afrika Mashariki, natumai kwamba umzima wa afya. Tunaanza kipindi cha Jukwaa la KTN. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga, na hii leo tutakuwa tunaangazia swala la vikao vya maridhiano, mazungumzo ya mapatano, na kwenye studio tunaye mbunge wa Matuga Kasim Tandaza. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana wasikilizaji wetu watukufu wa KTN.
Karibu sana, tutazungumza mengi, na pia tunaye Benjamin Njuguna, yeye ni mhubiri na atakuwa anatupa sauti ya dini. Karibu sana.
Asante sana KTN, tunashukuru tu pamoja, tutanena mengi.
Na pia tukimtarajia John Swaka, yeye ni wakili pia atakuwa anajiunga nasi katika muda usiokuwa mrefu. Tukianza moja kwa moja kwenye mjadala, majira ya kitu saa 10 hivi, kinara wa Azimio Raila Odinga amezungumza kwenye mkutano ule wa baraza, ambapo ni kikao cha kwanza kimeanza hii leo hapa jijini Nairobi, na amesema kwamba kulingana na jinsi mambo yanavyokwenda kuna uwezekano mkubwa watarejea pale barabarani. Amesema kwamba baada ya kukamilika kwa kipindi cha kufunga cha Ramadhan, huenda atatoa tangazo na kuwauliza wafuasi wa Azimio warejee barabarani. Ni nini huenda kimechangia hilo, mheshimiwa?
Asante sana. Unajua mzee Raila ni mzee ambaye sasa hata si vijana tumeanza kumfahamu kwamba kila baada ya uchaguzi, na unajua hanzi leo, unajua kama vile wanasema huwezi kufundisha mbwa mzee mbinu mpya. Kila baada ya uchaguzi yeye ana tabia ya kupoteza. Kwanza tuanzie hapo. Usisahau amelisimama kuanzia huu mfumo wa vyama vingi ulipoingia na kuwa anapoteza. Na kila akipoteza mpaka alete fujo. Hiyo ndio tabia yake. Unajua kila mtu ana tabia yake. Sasa hiyo ndio tabia ya mzee Raila. Na kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri niseme hivyo, kila akileta fujo alikuwa anawekwa kwenye ndani ya serikali. Unanielewa? Ukiangalia vile taratibu zake, kila baada ya uchaguzi hupoteza, na kila akipoteza huleta fujo, na kila akileta fujo huwekwa ndani ya serikali.
Ya serikali.
Sasa tuje wiki mbili zilizopita tulipozungumzia kwamba kutakuwa na mazungumzo sasa baada ya Rais William Samoei Ruto kutoa kauli kwamba maandamano yaweze kusitishwa na watu waweze kuzungumza.
William Ruto.
Tamaa ilimuingia kwamba vile ishazungumziwa hivyo basi moja kwa moja ashapata njia ya kuingia kwa serikali. Lakini ilivyotokea baada ya hapo ni kwamba hata juzi tulipokuwa pale Ikulu, kauli ilitoka wazi wazi na ni kauli ya Wakenya wengi kwamba wakati umefika, uchaguzi ukifanyika, kama mtu amepoteza ajue amepoteza, na kwa sababu tuna demokrasia, baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi mwingine. Kwa hivyo mpaka kufikia leo, baada ya wao kuteua kamati yake na sisi kuweza kutemua kamati yetu juzi, tukasema kwamba tutazungumzia kama ni swala la uteuzi wa ile tume ya kusimamia uchaguzi, basi liwe hilo ndio swala litazungumziwa. Na kwa nini tulikubali hivyo, ama kwa nini rais aliona ni umuhimu alikubali? Tunajua kwamba wakati tukienda kwa uchaguzi, lakini baadhi ya wananchi hawana imani na ile tume, moja kwa moja matokeo yakitokea watu watasema ni kwa sababu ya ile tume. Na tumekuwa na hizo tashwishi kuanzia tuanze huu mfumo wa vyama vingi, lakini sio neno, tukakubali.
Na mara nyingi ni upande wake ambao huo unatashwishi na tume ya uchaguzi ambayo iko inaongoza wakati ule.
Kila mara huwa ni yeye. Na safari hii sasa la kushangaza ni kwamba safari hii tume ya uchaguzi ilikuwa ni yake. Kwa nini nasema ni yake? Yeye mwenyewe anazungumzia juu ya Cherera 4. Kwa hivyo katika makamishina 7, ikiwa 4 walikuwa wake, na ndio maana mwenyewe anataka bado aregeshwe, na bado akapoteza. Unaona vile huyu mzee tuseme sijui hana bahati, hana mipangilio, ama pengine watu wa dini watasema pia Mungu hako pamoja na yeye, kwa sababu huu uchaguzi uliopita sasa hakutoa malalamishi ya tume. Kwa nini? Aliichagua yeye mwenyewe na rais aliyekuwako kutumia sheria zile zile ambazo sasa rais aliyeko anatumia. Na unajua huwezi kuchagua tume ya uchaguzi mbali na kanuni za sheria na katiba iliyoko. Kwa hivyo sheria zile zile ambazo yeye alizitumia, akawa na makamishna wengi upande wake, bado alipoteza, na sheria hizo hizo zinatumika, anasema sasa hizo sheria hazifai. Kwa hivyo yeye kila mara wakati akipoteza hawezi kukubali kwamba uchaguzi umefanyika huru na haki, hata ijapokuwa wale wengi walikuwa wake. Tuangalie yale malalamishi wale wake walioweza kutoa wakati ule. Walikuwa nakataa uchaguzi matokeo kwa sababu anasema kuna kura takriban Na 40,000 ambazo zimetokea kwa zile nukta ambazo zilikuwa zimewekwa pale, ambayo hata mtoto hawa wa CBC saa hizi manake ni werevu sana kwa upande wa hisabati, ilipoangaliwa ikaonekana kwamba si ukweli, na hawakuwa na hoja nyingine, wao wenyewe kwa haya na kujua kwamba wamekosea wananchi, wakaweza kuresign. Mmoja ndio akabaki akisema kwamba ana bomu, anangojea ile tribunal ataenda kulipua. Ni nani alisikia bomu likilipuliwa na Masiti? Wacha bomu, hata mshale hakuwa nao. Lakini la ajabu ni kwamba anataka waregeshwe. Lakini wacha nikwambie hivi, hata wakaregeshwa, hapa niliposimama ninavyomjua mzee Raila, kwa mfano wakubaliwa waregeshwe hao hao, tayari walikuwako na akapoteza, bado 2027 atapoteza, lakini hata kubali ataleta mambo mengine ili mradi aingie kwa serikali. Kwa hivyo ujumbe ambao niko nao na Wakenya wengi wana huu ujumbe, na rais amekuwa wazi wazi kwa hili jambo. Safari hii akubali matokeo, ajue tu safari hii hakuna serikali ya nusu mkate hataingia serikalini. Kama ni tume alichagua wake 7 na sisi tukachagua wake 7. Alafu hebu angalia vile ambavyo tunampenda huyu mzee, mpaka tukamchagulia watu wake waongeze namba ambao sasa pia hawataki. Anasema kwa nini mliniletea mtu wangu? Na sisi tumemletea msaidie, si ni wake.
Kabla hata tufike kwa hilo.
Sasa mimi nashangaa na mzee. Kwa hivyo ikiwa ataleta fujo, na nashukuru kwamba leo tuna mjadala ambao watu wa dini wako hapa. Nitatoa ombi kwa hawa watu wa dini waweze kueneza amani kwa makanisa na kwa misikiti, kuambia jameni, shida tulizo nazo hazitatuliwa kwa kuvunja magari, kwa watu kuuana, kwa kupora maduka, kwa kuumizana, hiyo haitasaidia. Na hili naomba viongozi wa dini ndio ujumbe ambao wangekuwa wako nao kwa wakati huu. Na saa hizi ikiwa mzee Raila ataenda kanisani Jumapili, ile kanisa atakaoenda wawe ni ujumbe mmoja tu kwamba tafadhali tusaidie tuweke amani, mengine yatakuja baadaye.
Aha. Kwa kuhimiza amani. Haya, kabla sijamhusisha mhubiri, kuna kitu ambacho umekitaja na ni kweli kimekuwa kikijitokeza kwa sababu kila baada ya kupoteza wakati wa rais marehemu mstaafu Mwai Kibaki pamoja
No. Alianza na Moi, akaingia kwa serikali.
lakini
Akaingia kwa serikali.
pia wakati wa Mwai Kibaki akaingia kwenye serikali na pia wakati wa Uhuru Kenyatta akaingia kwenye serikali. Na umekitaja kwamba alikuwa anafikiria wakati ameitwa kwenye haya mazungumzo wakati huo wa serikali ya William Ruto ni kama ameingia kwenye serikali. Huenda kile ambacho alikuwa anakifikiria atakipata wakati huo, kwa sasa amepata ukweli kwamba hatakipata.
Hakuna kuingia kwa serikali kwa sababu vile tulivyoteua ile tume iliyoko, na pia tukatoa mwongozo kwamba tutazungumzia swala la IEBC. Na anajua swala la IEBC yeye mwenyewe pia halimsaidii. Unajua alikuwa anatumia kama kiegezo. Ni kama vile kusema sasa nataka zifunguliwe sava, na anasema ni rais mwenyewe ndio afungue sava. Sasa hata saa hizi nimwambie hata yeye aende akafungue kompyuta ya IEBC, ataifungua wapi kama manake sava ni kompyuta? Kwa hivyo analeta hoja ambazo anajua sizo hoja ambazo zinaweza kufanyika za kumsaidia, anadhani labda ni viegezo, na ndio maana anarudi kwa mbinu ile ile ya kuleta fujo, kwa sababu ndio mbinu ambayo inamleta kwa serikali. Lakini safari hii sidhani kama atakuwa na bahati.
Kwa hivyo haya masharti ambayo anatoa huenda ni kisingizio tu, anafanya maksudi.
Moja kwa moja ni kisingizio ya kuona ni vipi ataingia kwa serikali. Na kama si kisingizio basi tumpatie hiyo benefit of doubt kwamba si kisingizio. Basi sena tume yake ya watu 7, mawakili wako pale, wanasiasa wako pale, kwa nini asiwaamini kwamba wao wataweza kusuluhisha hayo maneno? Wao wana 7 na sisi tuna 7, lakini kulingana na kauli yake wao wana 8, sisi tuna 6. Twende kazi kwa mazungumzo.
Haya, tutazungumzia hata huyu ambaye wanasema ni wao na mlimchagua kwenye Kenya Kwanza. Tukija kwako mhubiri, wakati dini limekuwa sana likisisitiza liwe pia linahusishwa kwenye haya mazungumzo. Kama kuna taarifa moja ambayo tulifanya leo, madhehebu, viongozi wa madhehebu kutoka eneo la kule Busia wamehimiza Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wahakikisha kwamba wamehusishwa kwenye haya mazungumzo. Iwapo hilo halitafanyika, mtaeneza amani kiasi kipi ili kuweza kuwahimiza hawa viongozi wawili ama pande hizi zote mbili ziwe na kusikizana, ziwe na kuleta suluhu badala ya kujitokeza barabarani?
Asante sana dadangu. Mimi nikiongea sasa kama kiongozi wa dini ama mchungaji, kunalo mambo sisi huwa tunasema ama tunasema mara nyingi, kile ambacho kimekosekana hapa ama hakuna ni unyenyekevu, kwa sababu dume wawili wakimulikana Nyasi inaumia na nyasi ni wananchi. Kwa hivyo ule mwito ambaye tunao sisi ama tunaeneza ni ya kwamba watu wawili wakishindana lazima kuwe na namba moja, na already tuko na yule rais ambaye ameingia katika kitini. Kwa hivyo ni upinzani na serikali washikane wote, waungane pamoja, wanyenyekeane. Okay, sisemi kuna kiburi, lakini nataka kusema ya kwamba watu wanyenyekeane, maana hawa watu wanajuana. Nimesikia vile mheshimiwa amesema, lakini kile kiko ni ya kwamba hawa watu wanajuana, wanakunywa chai pamoja, wanazungumza, wanapigania simu, wanaelezana mambo mengine, ana wanarekebishana wenyewe kwa wenyewe. Tuangalie kesho, kwa sababu tuko na kesho. Tungetaka taifa ambalo liko na amani, tungetaka taifa ambalo linasonga mbele. Unajua uchumi wetu haujakuwa sawa, kwa hivyo tunatamani mazungumzo yaweze kufaulu. Hatufurahishwi na maandamano, kwa maana wakati kuna andamana watu, kuna wengine wanapoteza maisha yao.
Haya. Asante kwa hilo Mheshimiwa, bado nikirudi kwako kwenye hizo semi za Raila Odinga, alisema kwamba Kenya Kwanza inaonekana ni kama haiko tayari kufanya mazungumzo. Ni nini huenda kilipelekea akasema hivyo? Wewe uko kwenye Kenya Kwanza, mko tayari kufanya mazungumzo?
Yeye ni kama hataki mazungumzo, kwa sababu katika yeye mwenyewe alipozungumza alisema kwanza, yale matamshi yake ya kwanza, tutateua watu 7 kwake na watu 7 kwetu. Yeye akatangulia kufanya na sisi tumefanya. Ni wapi ambao tumekosea? Ni kikao kipi ambacho wale 7 wetu wameitwa wakakataa kusema wao hawawezi? Yeye ana watu wake ambao anawaamini. Sisi pia tuna watu wetu ambao wale tuliowachagua tunawaamini. Lakini kuna hisia kwamba labda alikuwa anatarajia labda mtu fulani na fulani lazima awe hapo. Sasa wewe ukiwa na timu ya
Kwa sababu hata hiyo orodha yenyu waliweza kuikashifu, wakasema haina watu walio na uzito ikilinganishwa
Sasa si ndio vizuri basi kama hakuna watu walio na uzito wao watapachukua kila kitu.
labda walio na uzito waliokuwa wanawatarajia ni akina nani?
Kwa sababu ni hivi. Mimi ikiwa na timu yangu ya first 11 nimekuja na ninataka kile kikombe, alafu wewe umeniletea timu yako B, si manufaa ni kwangu. Sasa mimi naweza kusema hii timu sitaki niletee ile kali, na mimi nataka kuchukua, nataka kuleta maoni yangu ambayo nataka ndio yakubaliki. Kwa hivyo moja kwa moja hapo Wakenya kama kweli wanatafakari na wanaweza kuchambua maneno ya mzee Raila, ni kwamba yeye ndio hana haja na mazungumzo. Kwa sababu ikiwa ni ukweli, huwezi kutuchagulia sisi watu ambao unataka uje uzungumze nao, si ndio? Sasa ni sisi ndio kuwa tunasema baada ya kufanya mkutano, aitishe mkutano wa kwanza, mkutano wa kwanza ufanyike, wazungumze, alafu uone kama sisi tutasema hawa watu ambao tumewaletea sio hawatufanyii vile. Sasa hapo ndio tutasema mbona mlileta watu ambao sasa mnasema hawafai, lakini sisi tunawaamini kabisa na tuliwachagua. Sisi sio kwamba ati kuna mtu alikuja na orodha ya kwamba ni hao. Tuliitwa kwa kikao kama kwenye kwanza State House, mimi mwenyewe nikiwako, na tukawaambia ni nani na nani ambao mnaona akienda katika watu 7 watatufaa. Wote waliochaguliwa walikuwa pale. Tukaangalia maeneo, tukaangalia jinsia, tukaangalia taaluma za wale watu na tukawachagua sisi wenyewe. Sasa hiyo alikuwa anataka tuchagulie, basi hapo ndio tunashangaa. Na ikiwa Wakenya wakati wakienda kuchagua mtu wao kama vile rais tulivyochagua, yeye anasema siye kwa sababu sio yeye. Sasa unaona ameyaleta mpaka kwa tume ya watu ambao ni 7 tumewachagua, lakini pia anasema sio. Ni jambo la kutamausha kusema ukweli.
Labda ni matarajio yapi labda alikuwa nayo ama upande huu ulikuwa nao?
Sasa hiyo sasa si waende wakakae.
Na kuna huyu mmoja wenu pia mmemchagua, lakini wanasema kwamba ni wao.
Sasa ningetaka kuwafahamisha Wakenya hivi, na mimi ni mbunge na nafanya kipindi changu cha pili na najua kanuni za bunge.
Kweli.
Iwapo tunachagua kamati kama hii inaitwa ad hoc. Unajua hii si katika zile kamati za bunge, hii ni kamati maalum.
Hii ni kamati maalum.
Wakati unachagua kama kamati maalum, na kanuni ilikuwa kamati hii itawakilishwa na walioko bungeni, ni sawa? Yeyote ambaye amechaguliwa na yuko bungeni kwa wakati huu anafaa kulingana na kamati za bunge, na yeye ashaka kwenye bunge, kwa hivyo anajua na anafahamu vizuri sana.
Anafahamu.
Sasa ni wapi kilipokeuka? Hata tungechagua wote, tungechukua independent tukaeka, Tukachukua kama ni wa Jubilee tukaeka, tukachagua wa nani na tusiweke mtu wa either UDA ama mtu wa NC ama wa kikanuni za bunge inakubalika, na yeye anajua hivyo. Aulize mawakili wake aone kama tumehitilafiana na kanuni za bunge. Kwa hivyo sisi tumefanya ile iliyo sawa, na hata tungeongezea moja wa ODM, wacha huyo ni wa Jubilee, hata tungeongezea moja, mradi ni mbunge. Manake kanuni ilikuwa ni mazungumzo haya yatatekelezwa na wabunge, 7 upande ule, 7 upande ule, haijasema ni wa vyama gani.
Wabunge.
Na kama amesema pengine unisahihishe, kama kuna wakili pengine baadaye, lakini katika kanuni za bunge, katika kamati maalum, ikiwa ni wabunge yeyote anastahili.
Wakili hata naambiwa yuko tayari tumhusishe.
Na huwezi kuwa wewe unaenda kwa mazungumzo na mwenzako lakini unamwambia niletee fulani na fulani ndiye nayemtaka. Sisi hatukumchagulia wake. Kwa hivyo tunatarajia hivi vikao vifanyike. Na kabla ya vikao kufanyika, kama yeye anasema anarudi tayari kwa maandamano, basi anaonyesha yeye ndiye hana haja na ya kufanya mazungumzo kabisa.
Na ya kufanya mazungumzo. Haya, tumhusishe wakili. Wakili John Swaka, karibu sana kwenye kipindi. Natumai unanisikia. Sijui kama unanipata.
Na kupata vizuri.
Asanti sana.
Yes.
Ninaufahamu kwamba umeshuhudia matukio ya leo hasa kutoka upande wa Azimio, kinara ameweza kuzungumza na kuna utata fulani ameweza kutoa na hata kusema kwamba upande wa serikali Kenya Kwanza ni kama hauko tayari kufanya mazungumzo, akitishia kwamba huenda hata akatangaza wafuasi wake kurejea barabarani kufanya maandamano pindi tu kipindi cha Ramadhani kitakapokamilika, na ni wiki kesho iwapo sijakosea. Ukiangalia kulingana na ujuzi wako na ufahamu wako, pande zote mbili ziko tayari kufanya haya mazungumzo ama zipewe muda?
Asante sana Agnes. Ni sharti kwanza tujiulize, je, mazungumzo haya ni ya nini? Na tukishajiuliza kwamba mazungumzo haya ni ya nini, tutapata jawabu kwamba haya mazungumzo yalikuwa yalete nchi pamoja, yalete ule utofauti, yatoe ule utofauti, yazungumzie masuala ya Wakenya. Je, Kenya itaendeleaje mbele? Unaona kwamba kuna mambo mengi yameibuka, the cost of living ama hali ya kuishi, vyakula vimeenda juu. So ikaonekana kwamba badala ya kufanya maandamano hivi kwamba mabadiliko fulani yaje, basi tukae tuone ni wapi kuna shida, hivi kwamba upande wa upinzani, upande wa serikali waungane ama washikane mikono hivi kwamba walete ile suluhu ya Wakenya. Na unapata kwamba pande zote zimesema hazitaki ile inaitwa handshake. Hawataki upinzani uingie kwenye serikali, na upinzani wamesema kwamba hawataki kuingia kwenye serikali. Yale ambao wanaazimia kufanya ni kuleta hali ya kujimudi ya Wakenya katika hali ya uchumi na katika hali ya maisha. So unapata kwamba pale wakati wa Azimio walipochagua watu wao wakasema hao ndio watu wetu, wale wa Kenya Kwanza walikuwa na fursa ya kuchagua watu na kusema hawa ndio watu wetu. Hali ya sitofahamu imetokea wakati wameweka mjumbe wa Jubilee pale, maana kulingana na Azimio, Jubilee ni chama ambacho bado kiko chini ya ule mwavuli wa Azimio. Sasa wanasema kwamba hawa wanatukejeli, kwa maana mambo ambayo tunataka kuzungumzia ni je, itakuwaje rais ama chama ambacho kinatawala kitakuwa kinachukua, inaitwa poaching, kinachukua
Hata ametumia hilo jina.
wanachukua wanabunge kutoka kwa machama vingine, kutoka kwa vyama vingine, hivi kwamba wanavunja ile nguvu ya upinzani. Maana Rais William Ruto alisema kwamba angependa upinzani mkubwa, angependa upinzani ambao utamkashifu, ambao utaweka the government on toes kwa lugha ya Kimombo. Lakini unapo weaken, unapovunja ama unapowamaliza nguvu wale wapinzani kwa kuwachagua na kuweka katika hali ama kuunganisha kwenye serikali, basi ile upinzani haitakuwa na nguvu. Sasa Azimio inasema kwamba Jubilee iko chini ya mwavuli wetu. Hatuwezi kuwa na Jubilee upande huu na Jubilee upande ule mwingine, hivi kwamba tunalumbana watu the same, watu wale wale wanasukumana ama wanaelezana mambo. La, wanataka kuona kwamba vyama tanzu ambavyo viliingia kwenye mwavuli wa Azimio vimeheshimika, viwekwe vipande zibaki upande wa Azimio, na vile vyama ambavyo viliingia kwenye ule mwavuli wa Kenya Kwanza basi paki upande mmoja, hivi kwamba ikiwa ni mazungumzo basi yafanyike katika mnara huo. Lakini unapata kwamba jinsi ambavyo mheshimiwa amesema kwamba Hii ni ad hoc committee ambayo inachukua mtu yeyote, haijalishi ni wa chama gani ama ni mtu yupi. Ndio, lakini lazima tuzingatie, je, ni kwa nini tunataka kuwa na mazungumzo kwanza? Mazungumzo haya ni ya kutoa ile kitu inaitwa tension, ni ya kutoa ile mambo ambayo tunasema mambo ya kutoelewana, ni ya kufanya nchi hii jimudu kwa ni kitu kimoja, hivi kwamba tujue kwamba yale matatizo yanakumba serikali hayakumbi tu serikali pekee, bali yanakumba pia upinzani. Ni yale matatizo ambayo yanakumba upinzani pia yanakumba serikali, maana hawa wote ni Wakenya. Kwa hivyo yale the aim of the talks ama lengo la yale mazungumzo ni je, Mkenya atafaidika namna gani? Nisha tujiulize, mazungumzo haya je, ni ya kufaidi Wakenya ama ni ya umaarufu wa Jubilee, sorry, umaarufu wa Kenya Kwanza dhidi ya Azimio, ama ni umaarufu wa Azimio dhidi ya Kenya Kwanza?
Dhidi ya Kenya Kwanza.
Maana hatutaki hivyo kama sisi wa Kenya, ama hata sheria yenyewe haikumudu mambo kama hayo.
Haya, asanti sana. Nikirejea kwako mhubiri, kabla ya kumhusisha mheshimiwa, wakati pande hizi zote mbili zinakaa ni kama kila mtu anajaribu kuvuta kwake, ni kama kuna misimamo mikali kutoka kila upande, inatupeleka wapi? Inatupeleka pazuri ama tutasimama tu mahali bila hata kuendelea?
Hii inaonyesha ya kwamba mafurutano haya yakizidi kuongezeka inatusukuma pabaya, sio pazuri. Na kunalo jambo linaitwa upendo. Mimi yule mwito ningewaita hawa watu wote ni wapendane, kwa sababu rais wetu anahitaji taifa hili, kinara wa Azimio Raila Odinga anahitaji taifa hili, na wakati hii taifa itakapoenda chini, hata wao wataenda chini. Kwa hivyo mimi ule mwito ningeitana kama mtumishi wa Bwana ama mhubiri, niwaone ni faida gani tukienda maandamano, ni faida gani tunapata. Kama ni hasara inapatikana, inaenda kwa kila mtu.
Haichagui huu mrengo, haichagui huu mrengo mwingine.
Yes, na hasara inakuta hata yule, hata kama mtu ni wa Azimio, hasara itamkuta. Hata kama ni wa Kenya Kwanza, hasara itampata. Kwa hivyo mimi kama mchungaji, yale mashauri ningewapatia ni waangalie kesho. Kama tuko na leo, tuko na kesho.
Haya, kabla ya kumhusisha mheshimiwa, tutachukua pumziko fupi mtazamaji. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarejea na kuendelea na mahojiano yetu.